Bana, big shout out sana kwa DJ Kambua, na kama nilivyokutonya since last day,
Yeah, sure.
Yeah.
nilikuwa na surprise kubwa sana. Bana Jackson.
Eh bwana, kama tulivyowaambia kabla tuja play zile insert kutoka mtaani kwamba tutakuwa na bonge moja la surprise au vipi bana?
Yeah.
Sasa mimi sitaki kuharibu chochote kile,
Yeah, yeah.
Yeah.
tuwasogezee mic alafu wao wenyewe watasema hao ni wakina nani na wametoka wapi.
Labda nimwibie msikilizaji.
Eh, muimbie.
Ulishawahi kusikia kuhusu Dorime Boys?
Yes, Dorime Boys, tuliishia hapo tu.
Unawajua Dorime Boys?
Ehe, kwa ufupi zaidi.
Bana, karibuni sana mjengoni.
Bana, kwaje?
Fresh kabisa, karibu.
Kama kawa hii.
Yazote bogonga class leo mambo yote mnezo.
Amina.
Mtu amekata minyororo yote ya mateso.
Amina.
Nilikuwa single ila leo niko na bebe.
Amina.
Ukiona yanazidi sana majaribu, basi
We.
Hey, basi siku karibu.
kusaka siku karibu. Tulidondoka tukainuka tena tukajaribu, tukasema ipo siku Mungu.
Karibu. Eh.
Hello, my name's Tuakane.
We.
Yes, sir.
Oya.
We are Mabantu.
We.
Yeah.
Woo!
Make some noise.
Bana, kama hiyo haitoshi, nadhani umeshaelewa kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani.
Yeah.
Tuko na Mabantu na vibe la kutosha kabisa kama unavyoona. Unavyotusikia saa hii haujakosea kabisa na wala hatujaweka AI au artificial intelligence humu ndani au vipi bana?
For sure, for sure.
Yeah.
Yes, bana, tunafahamu leo kinaenda kunuka pale Royal Tour. Bana, karibuni sana kwanza.
Asante sana.
Ebana, Mabantu karibuni sana Hope FM, na hii ni 98.1 na tunasikika kutoka Iringa.
Asante sana.
Mimi naitwa Jioni, niko na wenzangu.
Bana, mimi naitwa Jacqueline 14, they call me the VOB.
Yeah, mimi naitwa GR7.
Ebana, karibuni sana kwa mara nyingine.
Asante sana.
Hapa ni Chuo Kikuu cha Iringa.
Asante sana.
Ni mara yenu ya ngapi kuingia Chuo Kikuu cha Iringa?
Mara yetu ya kwanza.
Eh bana, karibuni sana, karibuni sana.
Kuna ni labda niulize swali jingine kuhusiana na experience yenu kutembelea vyuoni. Chuo Kikuu cha Iringa ndio mara yenu ya kwanza. Kuna chuo chochote ambacho mshawahi kuvisit hapa Iringa?
Hapana. Kwetu sisi ni especially kwa upande wangu ni baraka.
Okay.
Mimi sijasoma. Nilikuwa na wakati nakuja nikaambia kabisa mwanangu mimi sijasoma.
Eh.
Wanangu wote na ambao mimi naongozana nao wote
Yeah.
Eh.
wamepiga piga 44, wakina Mukaja, unajua
Au sio?
Eh.
manager.
Au sio?
Eh.
Alafu pia kuna viongozi wa chuo hichi nafikiri kuna masters nini walikuja kutupokea.
Yes. Yeah, sure.
Nikawa naambia mimi sijasoma, ila alhamdulillah najiona niko too blessed the way ninavyopata nafasi au tunapopokelewa na
Yeah. Yeah.
Yeah.
wanavyuo especially kwenye nchi yetu.
Okay.
Okay.
Na sisi ni moja ya wasanii ambao tunapendwa sana na vyuo na tunasapotiwa sana.
Sana sana.
That's why hata ukifuatilia EP yetu ya mwaka huu ambayo tumeachia ilikuwa inaitwa University EP.
Mm. Yes.
Okay.
Hii ni kuonyesha kwamba tuna makubwa
University P.
Mahaba.
Mapenzi ya
sana, mapenzi makubwa
Yeah, for sure.
yes, sure.
sana na wanavyuo. So wale sisi hili ni eneo letu na tumeitwa kwanza, but tunajisikia tuko nyumbani tukiingia kwenye chuo chochote kile.
Okay, very nice.
Okay.
I like that.
Sasa labda unaweza ukashare na sisi. Kwanza umesema umepokelewa na watu wenye masters. Unahisi ni yani roho imepokea vipi hichi kitu? Wewe hujasoma kama ulivyosema, lakini watu waliokuja kupokea wana elimu kubwa kuliko hata wewe.
Ndio. For sure.
Yeah.
Kwangu mimi ni baraka, au
Okay.
Yeah.
sio baraka and hatukutegemea au sikutegemea binafsi, ila nilikuwa naamini ndoto yangu siku moja nije kuwa mshindi kwenye nyanja yote.
Yeah. Okay.
Well, very nice.
Ukweli ni kwamba elimu inaweza ikawa ni talent kama ilivyokuwa talent nyingine. Sio kila mtu ambaye anaweza akawa maybe ana uwezo wa sababu kuna mahesabu yenu nikionaga.
Yes, sure.
Au ndio unataka kusema kwamba
Kuna mahesabu moja nikiona hata nikipewa hata miezi miwili hesabu moja tu ile kukotoa naweza nisitoboe, au sio?
yeah.
Eh, sure.
Ni kama wewe tu nikwambia sasa hivi kuna verse hapo uimbe kama mimi ninavyoimba, naweza ukakaa hata mwaka usiimbe kama mimi
Sema
Eh, mwaka mzima.
ninavyofanya. So ni talent kama talent
Sina
Eh, sure.
nyingine.
Lakini kitu kikubwa zaidi watu wanachokiangalia ni kwamba maokoto unatengeneza, si ndio?
For sure.
Yeah, kwa hata kama ukisoma lakini mwisho wa siku inahitajika utengeneze pesa uishi maisha ambayo
Aha. Okay.
For sure.
vizuri. Turudi kidogo kwenye upande wa fashion, Mabantu umekuwa mna kill sana kwenye hili swala.
Sana.
Mnakuwa mnavunja.
Asante sana.
Je, mko na madesign au wenyewe mna create then mna put on our shit?
Okay, cha kwanza kabisa, hawezi kila kitu hawezi kufanya mwenyewe, so inategemea na matukio.
Mm.
Yeah.
Tuna nini tu wenyewe mimi binafsi najijua kitu gani nikiweka naweza nikaonekana mzuri kwa eneo husika au tukio husika.
Yeah.
Ila kwa zile matukio yale muhimu zaidi ambayo yanatuhusisha kabisa Mabantu,
Yeah. Mm.
Yeah.
tunaongea na madesigner ambao tunaamini wana vitu vizuri na vitu vikubwa, basi tunashare nao ideas na tunafanya kazi.
Ina maana anayovalisha leo yuko kwenye hii crew.
Hapana, leo tu Tumekasirika tu sisi wenyewe.
Eh. Ah, okay.
Wewe umeamua kutunza kabati wenyewe.
Lakini
Sema nini?
Sema
Kajo kapoa sana. Shida nini?
For sure.
Poa sana mshikaji.
Eh, hazungumzi kabisa.
Sijaona.
Sasa siwezi sijaulizwa hata swali, nimedakia tu.
Sasa hapana, yaani tangu unaingia nimekuona ni kama au hali ya hewa ya Iringa imekuchanganya.
Muda wa kupokezana, lazima kila mtu apate nafasi. By the way, mimi ndo nipogo hivi. Kwa mtu ambaye ananijua au mtu ambaye amepata nafasi ya kukaa mimi karibu,
Yeah.
Eh.
nafikiri atakuwa anajua mimi ni mtu wa aina gani. Mimi ni mtu ambaye sio mwongeaji sana, ni mtu ambaye napenda kusikiliza, napenda pia kuelewa vitu.
Okay.
So niko hapa ni muda ambao tu nasoma na nasikiliza na najifunza kutoka kwa watu ambao mmesoma.
Ah, okay. Lakini watu wanaopenda sana kukaa kimya huwaga wanakuwa na madini sana. Unajua eh?
Na naweza nikasema hivyo. Na yeye nafikiri hivyo.
Yeah, sure.
Au si eh?
Yes.
Yeah.
Bana, kama nilivyokuambia hii ni Hope FM na right now tuko na Mabantu ndani ya mjengo. Na leo amekuja Iringa kwa lengo moja tu, waliotua pale kina happen, si ndio?
For sure. For sure.
Interest ni shilingi 10,000. Unaweza ukashare na sisi comment yako kupitia 0658981981, lakini pia mitandao yetu ya kijamii tunatumia Hope FM.
Yo.
Facebook na Instagram tunatumia Hope FM. Kwa mara nyingine tena naomba turudi sasa kwenye lengo kubwa ambalo limetufanya sisi tukutane hapa.
Yeah.
Ni issue nzima ya ukatili wa kijinsia, right?
kabisa.
Na ni kivipi huo hicho kipaji chenu mnakitumia kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia?
Okay, atakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Inawezekana ikawa imekuja kazi tumefanya kama kazi, but sisi ni binadamu, ni watu ambao binafsi mimi ni mtu ambaye nimelelewa kwenye mazingira, nimelelewa kwenye mikono ya watu, au sio?
Okay. Yeah.
So naelewa utu ni nini, au sio? Na ukatili wa kijinsia huko kwenye nyanja tofauti tofauti. So
Okay.
Yeah, sure.
binafsi siwezi nikaingilia kwa ukubwa, kwa urefu sana.
Yeah.
Mimi ni mwanadamu ambaye najali utu, au sio?
Okay.
Najali mwanadamu mwenzangu, so ukatili wote wa kijinsia mimi
Ndio.
Mm.
naupingaga tu, au sio?
Okay.
Okay.
So hapa nipo kama kiongozi, au sio? Kama mwanamuziki, kama kioo ambaye naamini picha yangu,
Yeah. Mm.
Yeah.
sijai kuwa na picha yote mbaya ambayo naweza ambayo ishawahi kuonekana kwamba naweza nikaweza kunini hiyo, nikawa na hiyo picha ya ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Okay.
So kupitia picha yangu, au sio, na kupitia kundi langu, kila siku kwa Mungu tutaweza kuhakikisha, au sio, tunasimama kwenye nyanja nzuri kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa kusema kweli, kuangalia kama alivyosema kwamba yeye ni mtulivu, lakini wewe uko very much charming na tuseme ndo yes.
Mimi sio, ukisema huyu mtulivu kwamba mimi yani mkorofi.
Eh, kuna engo zake.
Au ndio nataka kusema kwamba ukiwa naye ndo unamjua vizuri kuliko
Huyu
Eh.
ni mkorofi kama korofi wengine.
Okay.
bwana.
Sema akiwa kwenye ile eneo, si hizo mambo mengine yanaendaga wapi?
Eh.
Sasa nitakuwa ni binadamu gani?
Ile. Okay, sasa natamani kufahamu nyinyi namna ambavyo mliweza kutengeneza chemistry yenu, na kati ya vitu ambavyo huwa changamoto sana hapa kwetu ni kundi kukaa kwa muda mrefu sana. Sasa nyinyi mmewezaje? Hilo swali la kwanza, na namna ambavyo mliweza kuwafikia na Vikenzo kaja kutengeneza maokoto. Tuanzie hapo kwamba chemistry yenu mmewezaje kuijenga na mlitumia muda gani labda kujenga ukaribu kati yenu?
Ajibu.
Cha kwanza si kitu rahisi kusustain muda wote mpaka muda huu tuliofikia ni kitu kigumu sana.
Eh. Okay. Yeah, sure. Yeah.
Nafikiri sasa hivi tuna miaka kama 10 na kitu hivi.
Whoa.
Lakini pia naweza nikasema ni baraka zake Mwenyezi Mungu.
Yeah, sure.
Sisi tumekuwa watu ambao maisha yetu, muziki wetu, safari yetu tumemkabidhisha Mungu. So tunaamini katika yeye, tunaamini katika kila nyanja ambayo tunapitia, na pia kadri siku zinavyozidi kwenda, tumekuwa watu ambao tumezidi kuwa na hasira kwa sababu kitu tunachokifanya ndio kitu ambacho kinachoongoza maisha yetu, kinachoendesha familia zetu pia.
Ah, okay. Mm. Yes, yes.
So
Yeah.
Okay.
nafikiri hiyo spirit ndio kitu pekee ambacho kinatufanya sisi mpaka kesho kuendelea kuwa pamoja.
Very nice. Okay.
Lakini pia kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka nikijue kwamba ni kitu gani ambacho huwa mnakifanya kabla ya kwenda kwenye stage kuperform.
Kwa upande wako? Nianze kwa mguu au?
Anza wewe, wewe unaanza hivi.
Basi naomba na imani kila mmoja huwa na kitu cha kufanya.
Okay.
Naomba nianze na Kaji.
Wewe mwenyewe hapa ujasiri
Eh.
Kwa sababu gani nimeuliza hivyo?
kama nafikiri
Okay.
Performance zenu zinakuwa ziko high sana, full of vibe, energy, na watu wanakuwa wanapenda sana kusikiliza na kuona vile ambavyo mnafanya, kwa sababu
yeah, sure.
Okay.
kuanzia wearing style, kwa mfano hapa juzi kati kwenye Magic Vibe Awards tumeona mlitisha sana kinoma.
Yes, sure, sure.
Yeah. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo mnajiandaa. Ni kitu gani ambacho unakifanya cha kwanza kabisa kabla ya kupanda kwenye stage?
Mimi nafikiri mimi au sisi ni moja ya wasanii ambao Hata ikiwa tumelala saa 9 usiku kaja kutuamsha bwana kuna show,
Yeah.
Mm.
basi tunaenda kufanya show vile vile.
Eh bana,
Okay.
Yaani hivyo, so hiyo ni spirit ambayo tuko nayo tokea tumeanza chini mpaka tunakuwa.
very nice. Yeah.
Yaani na ndo sifa kubwa ambayo tulikuwa tunasifia tokea muda kwamba madogo hawa kwenye show wanaumiza sana, na ndio kitu ambacho nafikiri kimetujengea picha nzuri baina yetu sisi na wasanii wenzetu pia.
Okay. Mm. Okay.
Tumekuwa tuna sifa kubwa sana katika upande wa show.
Yeah.
Yeah, very nice.
Lakini hapo hapo napenda kuongezea kwamba unajua urafiki na hiyo bond yenu ambayo mmecreate chemistry yenu kubwa imetengeneza kitu kizuri. Ndio maana sisi walaji wa muziki tunazidi kuenjoy. Kila ngoma ambayo mnatoa inakuwa ni hit song.
Mm-hmm. Sure.
Yeah.
Lakini kuna kitu gani ambacho huwa rafiki yako wa karibu, I mean kwa mfano Twa kaja na Mua akakufanyia akikudisrespect kwa mfano, huwa unachukua hatua gani? Akikudisrespect akufanyia kitu fulani ambacho kinakuwa sio kwa wakati huo, huwa unachukua maamuzi gani? Kukaa kimya, kuondoka eneo hilo? Nataka kujua kitu kama hicho.
Cha kwanza kwa upande wa mimi nafikiri mpaka kufikia stage hiyo kwa kipindi hiki sijaona haijaitokea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namjua vizuri Karne, nafikiri pia mwenyewe anajua vizuri. Najua nikimfanyia hiki kitu nitamkwaza, au nikimfanyia hiki kitu kuna namna fulani mshikaji wangu hatojisikia vibaya.
Yeah.
So sijawahi kutamani kuiruhusu hiyo hali itokee hata siku moja.
Yeah.
By the way, sorry.
Kwani okay.
Si ni kama binadamu, mara nyingi lazima tunakosana. Nataka kufahamu kitu kimoja kwamba haijawahi kutokea hata siku moja mkawa mnaingia kwenye show wakati mmegombana, na nataka kujua mnawezaje ku maintain vibe kwenye
Mm.
Kwamba show inaendaje muda huo?
inaendaje show wakati mme
Yeah.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua tunaweza tukaijibu ili mradi kuwapa, ni kwa sababu na imani kwa wengi huenda kuna wengi wanatamani pia kuwa kujenga makundi, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
So tunaweza nikaijibu kwa ajili yao. But ya kweli ni kwamba hata sisi binafsi ni kitu ambacho tunakiogopa.
Okay. Mm.
Mm.
Okay.
Why tunakiogopa?
Okay.
Sisi ni wafanya biashara.
Yeah. Yeah.
Mm.
And kuna familia kibao hapa, ukiachilia mbali sisi hapa,
Mm.
Mm.
wanakula kupitia sisi hapa wawili.
Yeah.
Okay.
So kabla kitu chochote tunaomba sana Mwenyezi Mungu asije kuileta hizo roho. Sio sema sijui.
Okay.
Oh yeah.
Sawa sawa.
But hayo yote hayo tuamini tu Mwenyezi Mungu ndo amepanga, yani mpaka leo mnaona Mabantu wako hapa.
Mm.
Kwa sababu sisi ni wanadamu kama wanadamu wengine,
All right. Mm.
Okay.
au sio? Mimi nakwazika, au sio? Yeye pia anakwazika, si ndio?
Mm. Yes.
But ukiona mpaka sasa tumesimama, huenda tu Mwenyezi Mungu aliamua. Kwa sababu ukifuatilia kwa miaka hapa nyuma hapa
Yeah.
Mm.
kulikuwa kuna yani sisi ndio nini, yani ukosefu sijui wa yani wa makundi yalikuwa machache sana, au sio?
Yeah. Yes, machache.
Okay.
Kwa sababu gani? Ulikuwa yakija makundi mmegombana hivi, unajua zile. But Mabantu ilivyotokea
Yeah.
Mm.
toka imeanza mpaka leo hawajawahi kusikia kuna changamoto yoyote.
Mm.
So hii ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe kafanyaje?
Yeah. Okay.
Kaamua. Na sisi wenyewe pia tunaiogopa, yani hata hizo hali kuziruhusu hazijai, yani hazijai kutokea, na tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuziepusha kiasi kwa Mungu.
Yeah.
Kwa sababu tunaamini pia kuna makundi yalitokea, au sio, mpaka imemaliza bila kugombana. Sauti sio hapa mpaka leo wanakuja kumaliza. Hawajawahi kusikia wamegombana, hawajawahi.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana hata kwa Mabantu pia.
Yeah, sure.
Mwaka 2011.
1990 na ngapi?
Mwaka 2011 na mwaka 2012 nyinyi wote mliweza kujoin kwenye kundi la Babu Tale kama sijakosea.
Hapana.
Saidi.
Ngofea.
Mkubwa Fella, sorry.
Yeah.
Sorry.
Ndio.
Na nadhani baada ya pale kila mmoja aliamua move on. Na mpaka
Tuli move on wote.
Yeah.
mlivyotoka pale mlikuja kuunda group la Mabantu.
Mabantu. For sure.
Na ningependa kujua kuna management yoyote ambayo mpo nayo mpaka sasa hivi?
Okay, sisi bwana,
Mm.
sisi ni moja ya makundi ambao of course kuna watu ambao tushasapotiwa mpaka kufika hapo huwezi ukafika mwenyewe, tumesapotiwa sana na watu tofauti tofauti, au sio?
Mm.
But
Yeah.
Yeah.
sisi ni moja ya kundi ambao hatujawahi kuingia kwenye management yote.
Yeah.
Asilimia 80 ya mafanikio yetu ni yametokana na mikono yetu sisi wenyewe,
Yeah. Okay.
All right.
mimi na mwanangu.
Safi sana.
Hustle.
Safi sana.
Yeah.
Huenda tuliona kama kwani kila siku tulikuwa tunatamani tupate management, tupate mabosi ambao wanaweza kutusupport na sisi, au sio? But tulikuwa tunakosa.
Mm, sure. Okay.
Huenda labda sometimes tulikuwa mabosi kwa wamiliki kuja tu wawili ni ngumu,
Yeah.
Mm.
au pia tulifika kwenye kipindi ambacho watu walikuwa shakata tamaa kwenye
Yeah.
Yes, sure.
makundi, kwa sababu wanaona makundi wanagombana sana.
Okay.
Mm.
Kwa mtu anaogopa anaweza katia pesa yake, afu kesho na kesho kutwa mkagombana tukisa, au mtu kachukua perfume yako akajipuliza, unajua zile ogopa kijinga jinga.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulipitia wakati mgumu sana kuto kupata management. Kwa hiyo tukaona mwanangu hapa tukazi tu sisi wenyewe.
Okay.
So kwenye kukazi sisi wenyewe utafuta huyu atakusupport hichi, atakusupport hichi mpaka kufikia hapa. But hatukuwahi kuingia kwenye management yote.
Yeah.
Okay.
Sasa hivi hapa tuna wale wote ambao tunawaona ambao tupo nao, au sio,
Yeah.
Mm.
ni Familia ambayo tuliamua kuijenga sisi wenyewe, au sio? Sisi hapa kwetu familia,
Yeah.
Okay.
meneja wetu familia kabisa,
Oh, okay.
Yeah.
hapa Chila familia kabisa, wote since 2011 12,
Yeah. Okay.
Okay.
ambao mtu ni hapa alikuwa anafanya, yani tulikuwa naye labda mtaani, alikuwa anajishughulisha na masuala ya muziki upande mwingine,
Mm.
Eh.
ule kwa dancers, au sio? Hao
Okay.
Mm.
ndo tuwachukua, au sio? Kwa sababu wanatujua, utakuwa manager, utakuwa nani, kuna mdogo wetu ni photographer anaitwa Dravenga, au sio?
Familia. Okay.
Okay.
Safi sana.
Huyu mwanetu alikuwa anaitwa Top. Huyu ni mzaliwa hapa Iringa, au sio?
Okay.
Okay.
Eh.
I see.
Amesoma chuo, au sio? Alikuwa anasoma chuo, tulikuwa tunawasiliana kipindi tunaanza, yani mwanzoni kabisa, kipindi tunaachia
Mm.
Yeah.
nyimbo ambazo hakuna mtoto alikuwa anaweza kuziamini, au sio?
Kurequest nini kwenye maradio nini ndio kwa mishe
Kurequest
Mm.
zake.
mwanetu alikuwa ana request, unajua zile
Akija
Okay.
nini, mpaka alipokuja kumaliza chuo tukamchukua, au sio? Tukamleta kwenye timu, au sio?
Yeah.
Mm.
Okay.
Kwa sisi ni watu wa hivyo, yani sisi wote tunaofanya nao kazi ni familia. Wote tunaofanya nao kazi tunajuana nao toka miaka hiyo hivyo.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, kwa maana hiyo kuna msanii mmoja kutoka Marekani namzungumzia Tory Lanez, alishaiongelea kuhusu swala hilo kwamba management imekuwa ni ina uwezo wa kumuua msanii au kumkuza msanii.
For sure.
Kwa maelezo yako it means msanii pia.
Kujiua sisi ni tujue sisi wenyewe, kwa sababu sisi ndo management.
Eh.
I like that, I like that.
Okay.
Na ndio point ndio naenda nayo.
Okay, hiyo Mabantu, hilo neno Mabantu maana yake nini?
Yeah. Mm.
Okay, ukisema maana yake itakuja kama kwenye mizizi.
Eh. Eh.
Au sio? Au masa tuanze kuongea sababu ukizungumzia Bantu inatokea na neno Bantu, Bantu inatokea na lugha sio Kiafrika, sio unajua zile
Eh, ah, ah.
Eh.
ndio lugha sio za Kiafrika zilitokea na Kibantu, unajua zile.
Eh, useme mmelipata wapi?
Okay.
Okay, but short story, Mabantu ni Mo pamoja na Twa, au sio?
Yes, okay. Eh.
Au ndio Mabantu.
Okay.
Oh, okay.
Yeah.
Inaweza kana maana tofauti tofauti. Ukienda Botswana wakwambia Bantu na maana yake.
Yes, yes.
Ukija Kiafrika zaidi tukichukua neno Bantu ndio tunaongea lugha tunazoongeza ni Kibantu,
Mm. Yeah.
Okay.
Mm.
but short story,
Mm.
Okay.
Mabantu dunia nzima. Ukisikia Mabantu
Yeah.
Mm.
ni vijana sisi hapa.
Wawili. Imeisha hiyo.
Bwana kuna okay,
Yeah. By the way, nataka nikukumbushe tu ambaye unaisikiliza kwa sasa kwamba Chuo Kikuu cha Iringa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na World is University with the Real Impact uliolenga kuangazia vyuo vikuu duniani vyenye kuleta mabadiliko katika nyanja mbalimbali ikiwemo kujifunza kwa vitendo, ujasiriamali pamoja na ubunifu, umekilenga Chuo Kikuu cha Iringa katika nyanja hiyo ya kujifunza kwa vitendo na ubunifu. Sasa unafahamu sisi tuko hapa tunajifunza, lakini pia tunajifunza kwa vitendo.
yeah.
Kitu ambacho nataka kukileta kwako, kwenu Mabantu. Unafahamu
Au unaongea kama tangazo, yani kumbe swali.
kawaida
Eh,
umekataa kuhusiana na swala nyinyi hamjawahi kuwa na ugomvi, ikitokea swala kuna show. Nataka kujua kawaida si ni binadamu, yani hatuwezi kukosa misunderstanding, si unajua?
yeah, of course, of course. Yana kubwa.
Yani inatokea show alafu kama vile hatuelewani, sijui unaelewa?
Mm. Yeah.
Okay, mimi nitakwambia kitu kimoja. Kabla tujawa Mabantu, why tumeweza kudumu na huenda why sasa Mungu tunafanya vizuri,
Mm.
Mm.
utake usitake.
Mm.
Tulijifunza kutokana na makundi yaliyopita.
Okay.
Nitakupa kitu kimoja ambacho kwetu sisi imekuwa ni dawa na ambayo inatutibu.
Mm.
Hiyo na hapa na watoto wanatusikiliza hapa, au si kupitia
Yeah.
Okay.
Hope FM, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwenye mafanikio especially ya watu zaidi ya wawili, especially kwenye entertainment,
Mm.
Mm.
kwa sisi tulichokiona ukaribu wa mpaka kwenye lifestyle
Yeah.
Mm.
huo unaweza ukawa ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukafanya nyinyi mkawa mnakosana, au sio?
Okay.
Mimi huu ni mfanyabiashara mwenzangu, sio rafiki yangu.
Okay.
Yeah.
Ushansoma?
Yeah.
Okay.
Ukija kidamu, huyu ni ndugu yangu, mtoto wa mama mkubwa, au sio?
Bwana.
Mm.
But P Square ni ndugu, wametoka tumbo moja ila waligombana,
Yeah.
Mm.
au sio? But
Yeah.
Yeah.
sisi toka tuwe Mabantu tuje kufanyaje?
Kugombana.
Kugombana. Kwa nini?
Mm.
Huyu mimi ni mfanyabiashara mwenzangu, sio rafiki yangu.
Okay.
Okay.
Muona hapa tulivyoonana hapa.
Mm.
Tulivyoonana hapa.
Mm.
Mm.
Tumeonana jana usiku. Baada ya kuonana jana, yani kabla jana usiku hatujakutana kama siku 5 nyuma.
Mm.
Siku 5 nyuma hiyo tulionana tukiwa studio.
Okay.
Ushasoma?
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ushaona maneno ambayo tunakutana?
Yeah.
Yes.
It means tukishatoka hapa, tukisharudi nyumbani, tunasema tunapaki magari yetu, atachukua gari yake, ataenda kwake. Mimi nitachukua gari yangu, nitaenda kwangu.
Mm.
Nikitoka hapo mimi na lifestyle yangu. Nitaingia gym, nikitoka gym nitaenda mpirani kucheza mpira.
Okay.
Kaja kutoka hapo ana lifestyle yake na anaye.
Wow. Okay. Yeah.
Ushasoma?
Yeah.
Okay.
Ana watu, ana marafiki zake kwamba kesho na kesho kutwa kama kuna mtu anaishi naye nyumbani, yeye ndo atakugombana naye. Mwanangu, mbona umechukua shati yangu mpya nimenunua jana, unajua zile?
Yeah.
Yeah.
Oya, mbona si mtu fulani atagombana naye na rafiki zake. Mimi anioni huo muda.
Mm.
Okay.
Mimi atanipigia simu kama kunilalamikia kwamba kuna mtu bora kanizingua hivi na hivi, ushasoma, nitakuwa kama kwake mshauri.
Yeah.
Hata mimi nikikutana na changamoto nitampigia yeye kama nani? Kama mshauri. But mimi na yeye Kutana hizo kwa sababu unaambia ndio ile kauli ya hata vikombe vikiwa kwenye sahani moja vinafanyaje, vinagombana.
Mm. Lazima vigongane.
Mimi na wewe ni ngumu kwa sababu hatukai kwenye hizo sehemu ambazo zinaweza kutufanya mimi naye tukafanya tukatofautiana. Ukiona mimi naye tumetofautiana, Kajo umechelewa kwenye interview. Kwa hiyo mimi akinimind eti kisa nimemsema yeye kuja akachelewa kwenye interview, atakuwa mwenyewe ni mjinga.
Yeah.
Shusha somo kwa sababu hapa ni ugali wetu.
Yeah.
Kajo umechelewa kwenye session, Kajo umechelewa kwenye show. Hivyo ndio vitu ambavyo tutakuwa tunagombana kwenye kazi.
Yeah.
Ila sio kwamba da Kajo yule dem bwana, yule dem demu wangu. Hiyo ni ngumu. Kajo ikitokea mfano tunaongea mimi am single.
Yeah.
Ikatokea mfano, ikatokea
Yes.
Yeah.
Kajo, unajua sisi tunapendwa sana. Hii naongea ni kitu ambacho imani kiwafunza na kwa faida ya watu wengine pia.
Okay, sawa.
Sisi tunapendwa sana. Inaweza katokea mtu katokea kumpenda tu Mu, kanipenda na mimi.
Mm.
Okay.
Ushansoma?
Mm.
Ila kwa kuwa Mu anakaa maybe Masaki, mimi nakaa Goba. Inawezekana Kajo akatumia wakati wake mzuri na huyo mtu. Na mimi nikatumia wakati wangu mzuri bila mimi siasa yoyote. Si ushaelewa sijui.
Yeah, sure.
Ila tukiwa pamoja kuna huo mioyo miosho inaweza katokea.
Eh,
Kwa hiyo sisi tulilijua.
eh, mm, eh,
Alafu pia kabla sijaenda mbali, sisi swala kwenye masuala mademu, yaani sisi kuja kwetu tunaongea kisa mademu, hilo sawa.
eh,
Yaani sisi kama ndo ile siku ambayo sijui Eva na Adamu ndo wameweka sijui tunda siku kushawishiwa na mama, tungekuwa sisi wanangu nyinyi mngekuwa. Haki ya Mungu yani nyinyi msingekuwa na madhambi.
By the way, kuna kwa sasa industry ya Bongo Flava inakuwa sana na imekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
For sure.
Kuna wasanii wengi sana ambao wanatamani kufika pale ambapo mpo.
For sure.
yeah, sure.
Sawa eh?
Mm,
Sasa kuna vijana pengine wanakuwa wanatamani kujiunga na ninyi, kuingia kwenye timu yenu kama Mabantu.
mm, mm,
Mnawasaidiaje watu kama hao?
Okay, nitakwambia kitu kimoja. Nilikuwa na juzi nilikuwa na Mabantu, kuna watu wengi sana. Au sio? Ndio maana unaona tuna kila siku tunafanikiwa.
Yeah.
Ipo hivi, tunakaribisha watu wengi sana Mabantu.
Okay.
Mabantu ni platforms kama zilivyokuwa maybe timu nyingine naweza nikazimention, maybe Konde Gang, WCB, KS Music, au sio?
mm,
Yeah.
Kupitia Mabantu unaweza kuwa yoyote unaitaka, si ndio?
okay.
Haina maana kwamba eti kupitia Mabantu kwamba wewe mimi siku Mabantu tuje kupiga mshindi wetu wa bilioni maybe 5 kwamba sisi tutakuchotea milioni 300 tutakupatia. Hapana, hii ni platforms kama platform nyingine. Unaweza ukaja Mabantu au sio? Kuna wasomi Mabantu, kuna watu wanafanya biashara zao tofauti tofauti. So kupitia Mabantu, hii ni platform ambayo tunaijenga wote kama familia. Unaweza kuitumia kwenye nyanja nyingine tofauti.
Mm.
So lazima wote tuje kwenye mic hapa tuimbe.
Okay.
Tushansoma sio?
Yeah,
Yeah.
So umeruhusiwa Mabantu kuitengenezea kitu chochote kama platform, si ndio?
sure. Okay.
Kwa hata mwenyewe hata kesho tunaweza kukaribisha Mabantu. Tunaongea Mabantu kwenye upande gani? Oh, mambo Mabantu inabidi sisi tuanze tufungue maybe biashara hii au merchandise chochote kile. Ushansoma sio? So Mabantu ni platform.
Mm.
Mtu yote anaweza akakaribishwa na kaingia, ila kwenye mikakati kama hiyo. Unataka kuja kwa Mabantu kama nani?
Sasa Mabantu mna biashara gani nyingine ukiachana na hiyo?
Okay, nitakwambia kitu kimoja. Tumejaribu kwenye biashara tofauti tofauti. Huyu bwana ndugu yangu kuna hela, kuna mshindo tulipiga akafungua restaurant. Mimi hela yangu nikatumia, au sio? Baada ya nilitumia kwenye mambo ambayo naamini kabisa. Yeah.
Ukatoboa.
Nilitumia. Yeah.
Nilitumia, tulifungua.
Tulipata hela nyingi sana kuna kipindi hapa. Unajua inatokeaga mishindo, unajua zile.
Eh, yeah, sure.
Inaweza kaingia tu milioni 50 milioni ngapi. Huyu ndugu yangu mimi nikachukua hela yangu tu kidogo pap, nikaenda kufungua, kuna biashara naenda kufungua.
Yeah.
Huyu ndugu yangu hela yake yote akaenda kufungua restaurant. Sasa nifikie mtoto kama huyu. Restaurant, unajua restaurant?
Eh,
Restaurant sio ilikuwa inaitwa Kajo Restaurant.
Hiyo restaurant inaitwaje kwanza?
Ni kubwa.
Ipo maeneo gani?
kubwa.
Mpaka mimi nikasema unajua zile
Ipo maeneo gani?
Eh,
restaurant.
Okay.
Baada ya muda mchache, au sio?
eh, eh,
Haikutoboa hata miezi 6. Haikuendelea. Kwa nini ujue? Kwa nini?
eh, eh.
Tulipata somo, au sio? Sometimes unatiwa, unaambiwa kwa mtu anaweza kuja kwenye maisha yako kukwambia unafanya muziki au sio?
Mm.
Mfuko na biashara nyingine, kwa sababu muziki una nini?
Okay.
Yeah.
Tunakurupukaga, tunafuata mawazo. Ila ukweli upo hivi.
Yeah. Mm.
Okay.
Muziki ni biashara na unaweza ukadumu hata miaka 100 kwa sababu kwenye muziki kuna sekta tofauti tofauti, au sio?
Yeah.
Kuna kina Don Jazzy mpaka leo wanafanya muziki na wamehitajika kwenye muziki na wanazidi kutajirika kwenye muziki.
Yeah.
Okay.
So haina maana kama uko kwenye muziki eti ufanye biashara nyingine ukaondoka ukakaa muukajo.
Ukafungua sio restaurant.
Yeah.
Kila kitu kinahitaji muda wako, au sio? Why mpaka leo Mabantu nampatia pesa kuliko ile restaurant yake? Restaurant yake huwezi kusema tu sasa unafungua restaurant, au sio? Afu uipatie muda, au sio? Utafeli tu. Kwa hiyo ukifungua restaurant, muda unaopatia mziki wako na unavyoheshimu mziki wako, unabidi kwenye ile restaurant na upatie muda huo huo. Kwa hiyo kama tukihitaji kufanya biashara nyingine, nikijizatiti kama na muda wa kutosha kuifanya biashara nitaifanya.
La mwisho la kumalizia Jimmy.
Shukrani sana. Kabla hatujarudi Jimmy, naomba tusikilize kwanza hichi kitu eh.
Tanzania inasifika sana kwa utalii, madini na watu wake wanaishi kwa umoja na
Yeah.
Maliza hiyo.
amani. Watu wengi kutoka nchi za nje wanatamani sana kuja kutembelea nchi ya Tanzania.
Kazi.
Sifa hizo zote zinatupa weredi na fursa Chuo Kikuu cha Iringa na kuwa chuo namba 1 Afrika Mashariki kwa ubunifu na kutoa elimu yenye tija katika jamii. Chuo kina mazingira mazuri ya kusoma na wahitimu wake wamekuwa wana uwezo wa kuajiriwa, kujiajiri na kuajiri wengine. Ni zamu yako sasa. Karibu Chuo Kikuu cha Iringa kutimiza ndoto zako katika ngazi za certificate, diploma, bachelor degree na masters katika fani za theology, journalism, community development, tourism, IT, education, law, counseling psychology, business, economics, accountancy, marketing na entrepreneurship. Fanya maombi yako sasa mtandaoni kupitia olasi.uoi.ac.tz. Tupigie 0743802615 au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Hai, tumerejea. Ni hii ni BNV burudani vijana ya Hope FM, na leo tupo kama nilivyokuambia, tupo na watu wanajiita Dorime Boys.
Yes, sir.
Kuna ngoma inaitwa Dorime. Kwa nini Dorime?
Sisi
Naomba jibu kali.
kujibu.
Yeah.
Tumalizie tu.
Maana naona umekaa kimya sana. Yeah.
Ukisikiza Dorime nafikiri content yake inalenga sana katika watu ambao huenda kawa si kila siku unapiga mishindo, lakini kuna mshindo fulani hivi siku moja unakuwa kama umejichanganya hivi. Alafu unakuwa haunaga kama yaani huwezi kufanya kama kaje kwenda kufanya vitu vya maana. Inabidi ishie kule. So kwenye maisha iko hivyo.
Yeah, sure.
Unatafuta hela kwa kuumia, unatafuta hela kwa tabu.
Yeah.
Sometimes inabidi pia kufurahi, kuenjoy pesa yako. Ndio maana halisi ya Dorime.
Yeah.
Pale ambapo unapotafuta maisha, unapotafuta kitu kwa jasho na ukakipata, basi kitumie, jiachie vile unavyotaka. Ndio maana Dorime.
Idea ya Dorime ilikuja na iliwakuta wakati gani labda?
Idea Dorime alikuja nao Kanye.
Okay.
Yeah, ndio aliniletea idea Dorime, na aliniletea basi na mimi nikaipitisha 100%.
Serious?
Yeah, sure.
Bro, niwarudishe nyuma kidogo kwenye University EP.
Kuna
Kwa nini ilikuwa ni University EP na matokeo ya University EP?
Mimi niliongea toka mara kwanza. Sisi tunasapotiwa sana na vyuo. Sio ilikuwa kama tu yani zawadi kwao.
No.
Ku connect love, au sio? That's why leo tupo hapa.
Okay.
Yeah.
Na kuna mpango gani pengine baada ya University EP kuhusiana na album na nini, kwa sababu tunaona sasa hivi albums watu wamekuwa wakiachia sana albums wa wasanii mbalimbali. Vipi kuhusiana na Mabantu?
Kwa sisi tunataka tuishi, tunataka tutengeneze maisha marefu sana kwenye muziki. Kwa hiyo ma album ndio maana hatujakurupuka kwenye album.
Okay. Okay.
Tumeachia EP mbili, au sio? Album itakuja ila kwa ukubwa zaidi. So mzidi tu kutupatia nani muda.
Pale Royal Tour leo kina happen sana Mabantu ndo wana sign out.
Noma, noma, yes, nataka kuwasha.
Sasa
Mtakuja kwanza?
Lazima tutokee.
lazima tuje.
Msipokuja niwaone.
Haya basi, lazima tutokee. Sasa neno la mwisho kwa mashabiki wa Iringa kuhusiana na show ya leo.
Bana, tunawapenda sana, au sio?
Okay.
Okay.
I hope watakuja, au sio?
Utakuja.
Na sisi wakija ndo furaha yetu, au sio?
Okay.
Yeah.
Yeah.
Tunaomba mje wa kutosha, au sio? Tupige mapicha pale tu enjoy. Tu
Okay.
Okay.
enjoy, yani tu enjoy, mimi nataka tu.